Jizoeze kusema hapana kwa chochote kinachokuja tofauti na Mungu alivyokuambia. Jizoeze kusema hapana kwa chochote kinachokuja tofauti na Mungu alivyokuambia. Jizoeze kusema hapana kwa chochote kinachokuja tofauti na Mungu alivyokuambia. Lakini sema vile vile alivyosema Mungu. Lakini sema vile vile alivyosema Mungu. Lakini sema vile vile alivyosema Mungu. Mungu amesema na sisi vitu vingi sana.
Pointi ya mwisho sema.
Lakini sema vile vile alivyosema Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu amesema na sisi. Kuna vitu ambavyo Mungu ametuambia sisi vingi sana. Na unaweza kujua kwamba Mungu ameniambia nini kupitia maandiko matakatifu. Humu tunaweza kujua Mungu ameniambia nini mimi. Tofauti sana na vile ambavyo wewe unafikiri au mimi nafikiri, au tofauti na vile ambavyo watu wanaweza kukwambia. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kukwambia baadhi ya mambo, au kuna mawazo ambayo unaweza kaisikia wewe mwenyewe ndani yako yanaweza akawa kinyume na vile Mungu ambavyo amekwambia wewe. Au mtu anaweza akakwambia maneno kwake ni sawa na kwa hali ya kawaida ni sawa, lakini yapo tofauti au kinyume na vile Mungu ambavyo amekwambia wewe au ametuambia sisi. Ndio maana huwa inatakiwa katika kila jambo unalotaka kumwomba Mungu au shida yote ambayo ungependa uitatue kwa Mungu, inatakiwa sana utafute Mungu anasema nini kuhusu hii shida ninayopitia.
Amen.
Kama ni ugonjwa, ni vizuri kutafuta katika maneno ya Mungu. Je, Mungu anasemaje kuhusu ugonjwa kwa mimi ambaye nimemwamini au nimempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Kama ni kwa habari ya siku za kuishi, Mungu anasemaje kuhusu mimi kuishi katika dunia, mimi ambaye nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Kama ni masuala ya riziki, Mungu anasemeje kuhusu riziki kwa mimi ambaye nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mimi ambaye ni mtu wake, Mungu ananiambia nini? Kwenye jambo lolote, vizuri kutafuta neno la Mungu linasemaje, Mungu anasemaje, kwa sababu kila ambacho kinatokea duniani Mungu amekwisha kusema. Hakuna ambacho tunakiona au tunakisikia ambacho hakipo katika maandiko matakatifu. Kila kitu kipo kwenye maandiko matakatifu. Sasa kwa kuanzia tusome kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 12, lakini tutaanzia wa 11 na wa 12 kama utangulizi tu. Waebrania sura ya 6 mstari wa 11 na wa 12, lakini mstari ambao nataka sana tuushike ni mstari wa 12. Mstari wa 12, kitabu cha Waebrania. Tumefika Waebrania sura ya 6 mstari wa 11 na wa 12. Naanzia wa 12 afu nitarudi wa 11. Mstari wa 12 anasema hivi: ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Bali anasema ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Mstari wa 11 anasema, nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Nini hapa Mungu anatufundisha? Anatufundisha kwamba anasema ili tukawe wafuasi wa hao, anasema tusio wavivu ila tukawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na kwa kuvumilia. Maana yake kuna watu ambao walizirithi. Kurithi maana yake kupokea. Yaani kile ambacho Mungu amekuahidi ukakishika kabisa ukanufaika nacho au ukafaidika nacho. Kuna watu ambao walifaidi wakakipata kile ambacho Mungu alifanyaje? Aliwaahidi. Lakini walipata kwa kufanyaje? Kwa kuamini kile ambacho Mungu alifanyaje? Aliwaahidi. Kwa sababu waliamini, wakavumilia, hatimaye wakakipokea, wakakipata kile ambacho Mungu alifanyaje? Aliwaahidia. Sasa inapozungumzia uvumilivu, haimaanishi kwamba Mungu amekuahidi unaumia umetulia tu hivi. Inamaanisha hawa katika kuvumilia kwao kuna kitu ambacho walifanya kwenye ile imani yao wakakipata kile ambacho waliahidiwa na nani? Na Mungu. Sasa anaposema tuwe wafuasi, ukisoma tafsiri zingine za Biblia zinasema tuwaige. Inasema tuwe imiteta, watu tunaowaiga wenzetu. Tuwaige wale ambao walipata ahadi kwa kuamini na kwa kufanyaje? Na kwa kuvumilia. Sasa tukirudia nyuma, nani ambao tunapaswa tuwaige ambao walipata ahadi kwa kuamini, kwa imani na nini? Na kuvumilia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 5, wa 6, wa 7. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Tumeufahamu huu mstari, naomba ni usome. Imeandikwa hivi: yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Mstari wa 6. Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Tunaona hapa ni habari ya Ibrahimu. Ibrahimu anaonesha aliahidiwa na Mungu. Mungu aliyemtokea alimwahidi akisema, nitakupa wewe na uzao wako nchi hii. Sasa yule mtumishi wake, wakati Ibrahimu amekuwa mzee, akitaka mtumishi wake akamchukulie Isaka mke kule Harani, yule mtumishi akamwambia hivi, yamkini yule mwanamke akakataa kuja na mimi mpaka nchi hii, nifanyeje? Nimrudishe mwanao kule ulikotoka? Ndipo Ibrahimu anamwambia hivi, usije ukamrudishe mwanangu huko, kwa sababu Mungu aliyenitokea aliniambia kwamba amenipa nchi hii. Ukiangalia hili neno unaona kwamba hapa Ibrahimu anampinga yule mtumishi, anamwambia hapana, usimrudishe mwanangu kule, kwa sababu yule mtumishi alikuwa anamwambia Ibrahimu jambo ambalo silo ambalo Mungu amefanyaje, amemwambia. Mungu alimwambia Ibrahimu, nimekupa nchi hii wewe na uzao wako. Na katika kumpa ahadi ya Mungu inatuonyesha kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 na mstari wa 18. Mwanzo 15 mstari wa 18 ndipo Mungu ambako alimpa Ibrahimu hiyo ahadi. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 18 imeandikwa hivi: siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Kwa unaona Ibrahimu anakumbuka Mungu ameniambia nini, na huyu mtumishi wangu ananiambia nini. Anagundua mtumishi wake anamwambia tofauti Na Mungu ambavyo amemwambia yeye. Ndipo anasema ujihadhari usije ukamrudisha mwanangu kule. Kwa tunaona hapa kama tunavyosema kichwa cha somo kwamba jizoeze kusema hapana kwa kila ambacho kinakuja tofauti na Mungu alivyokwambia, lakini useme vile vile kama Mungu alivyosema. Mungu alimwambia nimekupa wewe nchi na uzao wako. Ndipo tunaona kwenye ule mstari wa sura ya 24 ile Ibrahimu anamwambia yule mtumishi, anamwambia hivi, tuliposoma anasema ujihadhari, si ndivyo? Anasema hivi mstari wa 6, Ibrahim akamwambia ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Naona maana yake anaambia hapana, usimrudishe mwanangu huko. Mungu hajaniambia hivyo. Anamwambiaje? Nikasema hivi, useme vile vile Mungu alivyokwambia. Ibrahimu anasemaje sasa? Ibrahimu anasema hivi mstari wa 7, Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema nitawapa uzao wako nchi hii. Kwa tunaona Ibrahimu anasema neno lile lile ambalo Mungu amefanyaje? Amemwambia. Mungu kwenye Mwanzo 15:18 anasema nimekupa wewe na uzao wako nchi hii. Huyu mtumishi anamwambia nimpeleke mwanao kule ulikotoka, anaambia hapana, ujihadhari usije ukampeleka mwanangu kule. Kwa hiyo anakataa, anasema hapana kwa kile ambacho kinakuja, lile wazo linalokuja au neno linalokuja au lile jambo analoambiwa lililo tofauti na Mungu alivyomwambia, anasema hapana. Lakini anasemaje? Anasema hivi, anasema vile vile Mungu alivyosema kwamba Mungu aliyenitokea katika nchi ya babangu aliniapia kuwa atanipa nchi hii mimi na uzao wangu. Kwa hiyo hapo tunajifunza Ibrahim aliamini ile ahadi ambayo Mungu alifanyaje? Alimwambia kwenye Mwanzo 15 mstari wa 10 na ngapi? Na 8. Kwa hiyo sasa, ili tupate kitu chochote kwa Mungu tumejifunza, ili tuwe wafuasi wa hao wenzetu. Tunaona Ibrahimu alipataje ahadi? Aliamini kile alichoambiwa na Mungu kwamba Mungu atanipa nchi kama alivyoniambia. Na kinachotuonyesha Ibrahimu aliamini ni kitu gani? Sio rahisi uko kwenye nchi ambayo hujazaliwa hapo, alafu ukarithi ukamiliki hilo eneo. Sio rahisi. Kwa sababu wanaotakiwa kujenga au kumiliki ardhi kuwa ni ya kwao ni wale ambao wamezaliwa hapo. Kama hujazaliwa hapo, hairuhusiwi kisheria kwenye taifa lolote lile mtu mgeni sio mzaliwa pale akamiliki eneo naye pakawa pakwake, sio rahisi. Kwa hii sababu ilikuwa inamtosha Ibrahimu kukubali mtoto wake arudi wapi? Kule alikotoka. Kwa sababu kwenye nchi alikotoka ndio nyumbani kwao. Baba yake alikuwa na mashamba, si ndivyo? Baba yake alikuwa na viwanja, si ndivyo? Kwa vile viwanja alikuwa hawezi kugharamia kitu chochote kuvipata. Kwa kama mtoto wake angerudi kule angemiliki tu. Lakini kwenye nchi ya watu sio rahisi kumiliki wewe ambaye hujazaliwa hapo. Ndio unakuta hata kwenye nchi nyingine yoyote ile, akija mgeni akitaka kumiliki pale, hamiliki kwa jina lake. Atakutafuta wewe ambaye umezaliwa hapo, ataenda kununua kiwanja, ataandika jina lako wewe ambaye ni mwenyeji, lakini unamtunzia ni ya kwake, ili kwamba akionekana amenunua pale lazima atashitakiwa kwa sababu iko kinyume na nini? Na sheria na utaratibu. Kwa hiyo sasa Ibrahimu anatuonesha alimwamini Mungu, na kuvumilia kwake katika kuamini Mungu alivumilia vipi? Chochote ambacho Mungu ametuahidi unakipata sio tu kwa kuamini. Kwenye Warumi sura ya 10 inasema hivi. Tusome sura ya 10 ya kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 10 na mstari wa 10. Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Warumi sura ya 10 na mstari wa 10. Imeandikwa hivi: Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa moyo mtu anaamini hata kupata nini? Haki. Kwa kinywa mtu anakiri hata kupata nini? Wokovu. Tunapoenda kuhubiri Injili au unaposoma neno la Mungu, Au kama hapa unaposikiliza neno la Mungu, unaamini moyoni mwako kile unachokisikia. Unapoamini moyoni mwako, kama ni neno lilikuwa linahusu wokovu, kuhusu kuokoka, kama ni neno lilikuwa linahusu kuhusu uponyaji, kama ni neno lilikuwa linahusu kuhusu kupata riziki, hauwezi kupata kwa kuamini tu moyoni mwako. Kwa sababu kuamini moyoni mwako kunakupa haki, yani kwamba kunakupa wewe kwamba umestahili kupata hicho ulichoamini. Yaani kuamini moyoni kunakupa kustahili kwamba huyu mtu amestahili kupata hicho alichoamini. Lakini mtu anakipataje hicho kitu? Anasema hivi, kwa kinywa mtu anakiri hata kupata nini? Wokovu. Kwa hiyo utaratibu wa kupata chochote kwa Mungu, ukishaamini unapaswa useme kile unachoamini. Kwa sababu kule kuongea kwako ni moja ya kitendo la imani. Kutamka kwako, maana yake anaposema kukiri ni kuungama, ni kusema. Yaani unasema ukimaanisha nini? Unasema kukiri maana yake unasema ukionesha kwamba hicho unachokisema unakiamini, au hicho unachokisema unakifahamu, au hicho unachokisema ni kweli, ndio maana unakikiri. Kwa hiyo ukiri wako unaonesha unachokiamini. Kwa ni moja ya tendo la imani. Unapokiri ni moja ya tendo la nini? La imani. Maanake katika kupata chochote lazima ufanye. Ndio maana imeandikwa imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake na mtu. Si imeandikwa hivyo? Imani isipokuwa na matendo imefanyaje? Imekufa. Yaani maana yake haizai kitu chochote, haiwezi kukupa kitu chochote, hauwezi kupata kitu chochote mpaka iwekwe na matendo katikati yake. Ndipo utakiona kile kitu ambacho umekiamini kinatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo matendo ambayo tunaweza kupata chochote yako ya aina mbili, aidha ukiri au cha pili unapata kwa kufanya, kwa kuchukua hatua kabisa. Kwa nini? Ukisoma habari ya kwenye Matendo ya Mitume palikuwa na yule kiwete, si ndio? Nadhani sura ya 14 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Utaona yule kiwete wakati Paulo anahubiri Injili, Paulo akatambua kwamba yule mtu ana imani ya nini? Ya kupona. Mnakumbuka? Lakini hakupona ule ugonjwa wake wa kiwete. Tusome Matendo ya Mitume ili nadhani sio wote tunaweza tukakumbuka. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14. Matendo ya Mitume sura ya 14. Tunaanzia mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Tumefika wote? Matendo ya Mitume sura ya 14. Kama nilivyosema, kupata chochote ulichoamini lazima ufanye, uchukue hatua ya matendo. Matendo yako ya aina ngapi? Mbili. Kuna tendo la kukiri, kuna tendo lingine ni la kufanya. Tunataka tuone hapa mfano mmoja wapo wa kufanya ili upate ulichoamini.
Naomba rudia sentensi.
Okay.
Kupata chochote ulichoamini lazima.
Ili upate chochote ulichoamini lazima ufanye tendo la imani. Lazima ufanye tendo la imani. Yaani uitoe imani kwenye moyo uilete nje. Kwa sababu imani iko moyoni. Lazima ufanye tendo la imani. Na tendo la imani liko la aina mbili. Kuna mambo ambayo hutayafanya kwa vitendo, utasema. Lakini kuna mengine sio ya kusema, ni ya kufanya. Kuna mengine utasema, inatakiwa useme, kuna mengine sio ya kusema, yanatakiwa ufanye kufanya. Kwa kama ni jambo la kufanya, fanya. Kama ni jambo la kusema, sema. Ndio ile anasema kwa kinywa mtu anakiri na kupata nini? Wokovu. Ili upate uponyaji, kunatakiwa ufanyaje? Ukiri, utapata nini? Uponyaji. Ili upate kama ni wokovu, unatakiwa ukiri ili upate nini? Wokovu. Ili upone kwenye lolote, unatakiwa ufanye, umeamini kwamba unaweza kupona kutokana na neno ulilosikia. Lazima ukiri ili ufanye upate kile ambacho umeamini. Lakini tendo la pili tunasema ni lile la kufanya, kuchukua hatua kwa kufanya kwa vitendo.
Sio tena kuongea bali ufanye. Tunataka tuone mfano wa kufanya. Tuko kitabu cha Matendo ya Mitume, si ndivyo?
Amen.
Naomba tusome wote. Tunaanzia mstari wa 8, wa 9 na wa 10. 1, 2, 3. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, lakini alikuwa hajapona. Twende mstari wa 10. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Yule mtu alikuwa amekaa hivi, sio? Ana imani ya kupona, sio? Kwa sababu alimsikia Paulo alikuwa anahubiri, na mpaka akapata imani ya kupona, lazima Paulo alikuwa anamhubiria habari kuhusu uponyaji, kwa sababu hawezi kuhubiriwa kuhusu wokovu au kuamini kupona. Ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kile ambacho unakisikia ndicho unachofanya, unachokiamini. Ndio maana yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu miaka 12 inazungumza kwamba aliposikia habari za nani? Za Yesu, akasema nitagusa upindo wa vazi lake nitafanya nitapona, si ndio? Lakini ukifuatilia alisikiaje habari za Yesu? Ukirudi nyuma unakuta ile imeandikwa sura ya 5 Marko, lakini ukirudi nyuma kwenye sura ya 3 utaona kulikuwa na wengi ambao walikwenda kwa Yesu wakaangukia waguse hata pindo la vazi lake, na kila waliomgusa walifanya walipona. Kwa hiyo habari ambayo yule mama alisikia. Ndio maana ilikuwa sura ya 3 afu sura ya ngapi? Ya 5. Yule mama anasema nikigusa upindo, aliposikia habari za Yesu akasema moyoni mwake, nikigusa upindo wa vazi lake tu nitafanya nitapona. Maana yake alifanya kitu ambacho alifanya alishakisikia, kinachohusu kile kitendo kile kile. Kwa hiyo yule mtu alikuwa ameamini kwamba alipomsikia Paulo anahubiri kuhusu uponyaji, kuhusu habari za Yesu alipoponya viwete, alipoponya waliokuwa vipofu, alipofufua, akasikia zile habari, akaona, akaamini kwamba ndio sasa kwamba yule mtu alikuwa na imani ya kupona. Paulo aligundua yule mtu aliposikia yale maneno, yule mtu alijua, alitambua kwamba ana imani ya kupona. Ana imani ya kupona, lakini bado amefanya amekaa. Ana imani ya kupona ukiwete wake kwamba mimi nainuka, lakini amefanya amekaa. Mimi nimepona ukiwete wangu, lakini amefanya amekaa. Mpaka Paulo aliposema simama kwa miguu yako sawa sawa, si ndio? Simama kwa miguu yako uende, si ndio? Yule mtu akafanyaje? Kwa yule mtu kilichokuwa kimepungua ni nini?
Imani ya matendo.
Alikosa niamini, kilichopungua ni kufanya ni kuchukua sasa kufanya kusimama, kwa sababu aliamini kwamba amepona kiwete chake. Kitabu hicho cha Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10. Mstari wa 17. Lakini tuanzie mstari wa 13. Tutasoma mstari wa 13 mpaka wa 13 mpaka wa 15. Tunataka tuangalie hiyo sehemu nyingine ya kusema. Warumi sura ya 10 mstari wa 13 mpaka wa 15. Warumi sura ya 10 mstari wa 13 mpaka wa 15. Tumefika? Tusome wote. Tunaanzia mstari wa 13. 1, 2, 3. Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Mwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Inatosha tu. Kila atakayelitia jina la Bwana atafanyaje? Ataokoka. Unaona hapa kuliitia maana yake kila atakayemuita Bwana ataokoka, au kila atakayelitumia jina la Bwana ataokoka. Pale ambapo unaposema labda unaamini, niseme kwanza afu ndo ndaeleza. Kila atakayelitia jina la Bwana atafanyaje? Ataokoka. Lakini anasema hivi, wamuiteje yeye wasiye muamini?
Maanake mpaka mtu amemuita ujue amefanyaje? Amemwamini. Unaona kabisa. Kumbe ukishaamini moyoni unatakiwa ufanyeje? Useme, kwa sababu kuita ni kusema. Ukishaamini moyoni lazima ufanyeje? Useme. Yaani kile ulichokiamini kiite, au kile ulichokiamini kiseme, kile ulichokiamini kifanye. Kwa hiyo unakifanya kile ulichokiamini kwa kusema au kwa kufanyaje? Kwa kufanya kwa matendo, ndipo utakipata hicho ulichokiamini. Vinginevyo utabaki na imani wapi? Ndani, haikuzalii kitu chochote, kwa sababu imani ili izae inataka nini? Matendo. Ndio maana anayeita anaokoka kwa sababu alichoamini amekiita, ndio maana anakipata. Ndio maana sasa hivi atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Anayeliitia jina la Bwana ni yule ambaye ameamini, sio? Wamwiteje asiyemwamini? Kwa mpaka unamuita Yesu umemwamini. Ndio maana ni rahisi kupata kwa sababu umefanya tendo la imani, kwa sababu ukifanya unapata, kama anavyotuonyesha hapa kwamba kwa moyo mtu anaamini na kupata haki, lakini kwa kinywa mtu anakiri na kupata nini? Wokovu. Ili upate chochote ulichokiamini lazima ukifanye kwa kusema au kwa kutenda. Kinafuatana. Je, hicho kitu kinataka ufanye au kinataka ufanyeje? Useme. Tumeelewana vizuri? Sasa baada ya kusema hivyo, nitazungumzia kitu kimoja sasa, ili tukakitumie, tukakifanye aidha kwa kukiri ambako ni kusema au kwa kutenda, si ndio hivyo? Ili tukipate. Nachotaka ukifahamu, unaweza kaandika kichwa kadogo hapo ndani kwamba ndani yangu ninao uweza mkuu wenye nguvu. Ndani yangu ninao uweza mkuu wenye nguvu. Ndani yangu ninao uweza mkuu wenye nguvu, ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, 19 na 20. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, 19 na wa 20. Tumefika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, 19 na wa 20. Tusome wote ili wote tuwepo hapa. Moja, bado wengine. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, 19 na wa 20. Mstari 1, 2, 3, mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Tosha, panatosha. Nilisema hadi 20. Sawa, tumalizie 20. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Sasa mstari wa 19 anasema hivi: Kwa nini tulianzia mstari wa 18? Unaona ni maombi ya Paulo anatuombea sisi ambao ni Wakristo. Kwa sababu hizi nyaraka ukiangalia zimeandikwa kwa kanisa, sio wa Efeso tu, zimeandikwa kwa kanisa. Nyaraka zote wanasema nyaraka zote zilizoandikwa ziko kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo zinatuhusu sisi. Kwa hiyo ukiona habari hapa imzungumzia Efeso tena, inatuzungumzia sisi. Unaona maombi ya Paulo anaomba nini? Anaomba kwamba macho ya mioyo yetu yatiwe nini? Nuru. Tujue. Ametangulia anachotaka tujue cha kwanza hapa. Lakini nataka tujue na cha pili pia. Cha pili anasema hivi, tujue nini? Mstari wa 19 anasema na, maana yake ni kingine pia na hichi pia. Anasema na ndio nataka tuushike. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio. Tuseme hivi, tuseme wote. Nijue ubora wa ukuu wa uweza wake Mungu ndani yangu mimi niaminie. Kwa anatuonesha nini? Ndani yangu mimi, ndani yako wewe, uko ubora wa ukuu wa uweza wa Mungu ndani yako wewe uaminie. Ndani yangu mimi niaminie kuna ubora wa ukuu wa uweza wa Mungu ndani yangu mimi niamini. Waaminio anamaanisha ni watu gani? Wale ambao tayari wameshampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha, hao ndio wanaitwa waamini, waaminio. Kwa ndani yetu sisi upo ubora wa ukuu wa uweza. Sasa nikupe Kiswahili chepesi, hilo neno unaweza kuona ni gumu kulisema. Anamaanisha hivi, ndani yetu sisi uko uweza mkuu ambao ni bora wa Mungu. Ndani yangu mimi niaminie, uko uweza mkuu wa Mungu ulio bora. Ndani yangu mimi niaminie, uko uweza mkuu wa Mungu ulio bora. Sema ndani yangu mimi niaminie, uko uweza mkuu wa Mungu ulio bora. Ndicho anachotuonesha hapa. Sasa anachotuonesha Paulo, watu wengi ambao ni waamini hawajui, kwa sababu macho ya mioyo hayajatiwa nini? Nuru. Yaani mtu hatambui kama anao huo uwezo wapi ndani yake. Ndio maana anaomba macho yetu yatiwe nuru. Yaani anamaanisha upewe kuelewa, upewe kujua kwamba ndani yako upo uweza mkuu wa Mungu ambao ni bora. Anapozungumzia bora, si unajua bora ni kitu ambacho kimekamilika. Mlo kamili ndio chakula bora. Kwa sasa uko uweza mkuu ambao ni bora, uko ndani yangu, uko ndani yako. Kwa kuanzia leo ujue kwamba ndani yako uko uweza mkuu wa Mungu ambao ni nini? Ni bora. Sema ndani yangu upo uweza mkuu wa Mungu ambao ni bora. Ndani yangu upo uweza mkuu wa Mungu ulio bora. Ndani yangu upo uweza mkuu wa Mungu ulio bora. Unaamini? Ninaamini kwa sababu nimeambiwa hivi. Ibrahimu aliamini kwamba ile nchi atairithi kwa sababu aliambiwa amepewa hiyo kwa nini? Rithi. Alipoambiwa kwamba nchi nimekupa kuwa urithi wewe na uzao wako, na sisi vivyo tumeambiwa kwamba ndani yetu uko nini? Uweza mkuu wa Mungu ulio nini? Bora. Kwa hiyo inatubidi kama anasema hivi, tusio wavivu bali tukao wafuasi wa hao wazirisio nini? Ahadi kwa imani na kuvumilia. Kwa hiyo tukitaka na sisi tupate au tukione kwenye maisha yetu, tukione kabisa, tukishike, inatakiwa na sisi tufuate kama wenzetu walivyofanya, si ndivyo? Kama uko ndani yangu, Ibrahimu aliweza kusema kwamba yeye aliyenitokea aliniambia kwamba amenipa nchi hii. Kwa hiyo sisi tutasema Maana yake Ibrahimu alikuwa anamaanisha kwamba nchi hii ndio ya kwangu na urithi wa wanangu. Na sisi tunasema ndani yangu uko uweza mkuu wa Mungu ulio nini? Bora. Kwa nini Mungu anasema huo uweza wa Mungu, huo uweza ambao uko ndani yetu ni bora? Ubora wake ukoje? Na ukuu wa huo uweza ukoje? Si ndio? Huo ukuu anasema uweza mkuu wa Mungu. Maana yake lazima tuujue mkuu kiasi gani, bora kwa kiasi gani, kwa kiwango gani. Itakuwa na maana sana kubwa kwetu, si ndivyo jamani? Ukiendelea hapo mbele anasema mstari wa 20 sasa ambao tuliusoma. Anasema hivi, naomba nisome ili niunganishe nianzie 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Huu uweza unaonekana ni mkuu, ni bora kwa jinsi unavyofanya nini? Kazi. Jinsi ulivyo na nguvu, nguvu zake zinavyofanya kazi. Tunaona wapi ubora wake sasa? Ni pale ambapo anasema huo uwezo ndio ule ambao aliutumia kumfufua nani? Yesu. Yaani nguvu za huo uwezo wa Mungu aliuonesha Mungu alipoutumia kwenye kumfufua Yesu kutoka kwa nini? Kutoka kwenye kufa akawa hai. Kumbuka ukiangalia tu kufa unaweza kuangalia tu kwa haraka haraka. Kumbuka Yesu alipigwa na mijeledi, sio? Kumbuka Yesu alitobolewa na mikuki, sio? Kwenye ubao, sio? Kumbuka Yesu alipigiliwa misumari, sio? Na kwenye miguu, sio? Kumbuka Yesu kule kupigwa mpaka damu zikatoka, maana hata mishipa yake tu ilipasuka. Sasa anaposema hivi, na usiangalie tu Yesu kwamba alifufuka. Kumbuka Yesu alipofufuka hakuwa roho. Tunasema misuka. Hakuwa roho, hakuwa upepo. Kama wale ambao unakuta baba zetu walikufa, unaona unamuona. Ukijaribu hata siku moja kumshika hivi, utakuta ule mkono haushiki mfupa. Unashika hewa. Hawezi kula chochote. Ukimlisha mkono kama ni mkate lazima utadondoka, kwa sababu hakuna nyama inayoshika. Lakini Yesu alipofufuka, kumbuka, wanafunzi aliwaambia wanafunzi, mimi sio roho, nitazameni. Mna kipande cha mkate? Wakasema hapana, tuna samaki. Nipeni. Wakampa. Akala samaki, ile samaki haikufanya haikudondoka. Nini anachomaanisha hivi? Ule uwezo wa Mungu ulichoweza kukifanya, maanake Mungu aliponya ile mishipa iliyokuwa imepasuka ikajiunga ikakaa vizuri. Zile nyama zilizokuwa zimepondeka pondeka zikakaa vizuri. Kila kitu kikakaa vizuri kwa yule mtu aliamka. Ndio maana sasa ule uwezo ni mkuu sana. Na sio hivyo tu, roho ndio inaweza kupaa kwenda juu na roho ndio inaweza kuingia ndani kulikuwa kumefungwa, lakini Yesu aliingia umefunga milango akaingia ndani akiwa na mwili wa nyama, kwa sababu alienda kula mkate, alikula ile samaki akiwa na mwili ambao unapita wapi, na mwili wangu unaweza kupita kwenye mlango, lakini yeye aliingia mlango ukiwa umefungwa. Huyo huyo ameingia kama roho, mlango umefungwa, lakini huyo huyo akala tena nini? Samaki. Kwa inaonyesha ule ubora wa uweza, hasa ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu sisi tuaaminio. Maana ndani yetu sisi upo uweza mkuu wa Mungu ambao ni bora na una nguvu, na nguvu yake inazidi hadi mauti. Ndio maana ule uweza Mungu hasa ule uweza Mungu aliuonesha alipomfufua Yesu kutoka kwa wafu, kutoka kwenye kufa. Yaani kufanya na majeraha yale na mishipa iliyopasuka na nyama zilizochanika chanika, akaamka mtu akiwa mzima. Ule uweza sasa unakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nadhani tumeelewana vizuri. Sasa huo uweza ndani yetu ni uweza gani huo ndani yetu? Na huo uweza unafanya kazi hizi mbili au tatu. Cha kwanza, unao uweza wa kufanya hai huu mwili ambao ni unakufa, unao uwezo wa kufanya ukawa hai. Yaani mwili hata ukiwa umeharibika, huu mwili wa kawaida unao uwezo wa kurudisha kwenye hali yake ile ya kwanza ambayo ilikuwa nzuri. Kama ni figo zimeharibika, unao uwezo wa kuifanya figo ikarudi kwenye hali yake iliyo nzuri. Kama ni mshipa umepasuka, unao uwezo wa kurudisha kwenye hali yake nzuri. Kama ni moyo umetanuka, sio umekuwaje, unaweza kurudisha kwenye hali yake nzuri. Ndicho anachotuambia. Na hii inatuonesha kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 11.
Warumi sura ya 8 mstari wa 11.
Soma Yule.
Soma kama umepata. Warumi sura ya 8 mstari wa 11.
Warumi sura ya 8 mstari
Wa 11.
wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Naomba ni tafsiri hapo. Asa lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Anamaanisha hivi. Ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu. Nani aliyemfufua Yesu? Maana yake anasema hivi, ikiwa roho wa Mungu, yule Mungu aliyemfufua nani? Yesu. Roho wake yule Mungu, roho wa huyo Mungu aliyemfufua Yesu, ikiwa huyo roho wa huyo Mungu anakaa ndani yenu. Anasema hivi, huyo Mungu aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya nini? Ya kufa. Hasemi ataiuisha, maana kuuisha ni kuifanya hai. Si kwamba anasema ataiuisha miili yenu, ataifanya hai miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Hasemi kwamba ataifanya hai miili yenu iliyokufa. Si unaona maana yake? Kuna miili iliyokufa au miili iliyo katika hali ya nini? Ya kufa. Ni vitu viwili nini? Tofauti. Hapa zungumzii mtu aliyekufa kwamba huyo roho anaweza kumfanya hai mtu aliyekufa. Hazungumzii hivyo. Hapa anazungumzia hivi, miili yetu hii ni miili ambayo inakufa. Sasa hii miili inayokufa lakini haijafa bado, ila ni miili inayofanya inayokufa. Huyo roho wa Mungu akiwa anakaa ndani yetu ataifanya hai miili yetu hii. Na kuifanya hai, ukiangalia tafsiri yake inamaanisha kama kuna sehemu una ubovu, ana uwezo wa kuutengeneza kurudi kwenye hali yake nzuri. Kama kuna sehemu umeharibika, ana uwezo wa kuutengeneza kurudi kwenye hali yake nzuri. Kama kuna sehemu umepoteza uzima wake na uhai wake, ana uwezo wa kufanya kurudishia uhai wake. Huyo roho akiwa anakaa ndani yetu atafanya hiyo kazi. Je, roho wa Mungu anakaa ndani yako? Roho wa Mungu anakaa ndani yako?
Amen.
Imeandikwa tulipofanyika kuwa wana, Mungu alimtuma Roho mwanae ndani ya mioyo yetu, aliaye Aba, yani Baba. Si ndivyo imeandikwa hivyo? Lakini sio hivyo tu, kwenye Wakorinto ile inasema ya kwamba Wakorinto wa pili nadhani ni 3:16 inayosema kwamba hamjua kwamba ninyi ni hekalu la nani? Na Roho wa Mungu anakaa ndani. Kwa hiyo sisi Roho Mtakatifu anakaa ndani. Sasa anasema ikiwa anakaa ndani yetu, ataiuisha miili yetu iliyo katika hali ya nini? Ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama dakika mbili. Simama. Simama dakika mbili. Sema najua. Mimi ni hekalu la Mungu, na Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu anakaa ndani yangu. Anahuisha mwili wangu ulio katika hali ya kufa. Anaupa uhai. Shika mwili wako. Anaupa uhai. Huu mwili wangu ulio wa kufa. Anaupa uhai. Mwili wangu ulio wa kufa. Na mwili sio kiungo kimoja. Mwili ni viungo vingi. Mkono hauwezi kusema.
Hilo la kwanza. Cha pili anachokifanya, huo uwezo anachokifanya ndani yetu, na huo uwezo anaozungumzia Mungu, anasema hivi, ubora wa kuwa uweza wake ulio ndani yetu tuaminio, aliyoutumia katika kumfufua Yesu kutoka katika wafu. Maana yake uweza huo ni nini? Ni roho ile wa Mungu alikuwa ndani ya nani? Ya Kristo, ndiye aliyemfufua Yesu. Huo ndio uweza ambao uko ndani yetu. Maana sasa hivi ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu anakaa ndani yenu, ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa huyo roho akae ndani yenu. Maana yake tumejua kwamba ule uweza mkuu wa Mungu ni Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye yuko ndani yetu. Huo ndio uweza mkuu wa Mungu ndani yetu sisi. Huo ndio uweza mkuu wa Mungu. Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aliye ndani yetu ndiye aliyemfufua Yesu, ndiye aliye ndani yetu. Kwa anafanya hiyo kazi kwenye mwili, lakini cha pili anafanya kazi kwenye roho zetu. Tumeona ya kwanza anahuisha mwili, si ndio hivi? Anaufanya hai mwili huu ulio mwili ambao ni wakufa, anaufanya hai. Si ndio hivi? Ilikuwa ya kwanza, unaweza kaandika hivyo. Cha kwanza sasa anaufanya huu mwili wangu ulio ambao ni mwili wa kufa, anaufanya hai. Si ndio hivi? Hiyo ni ya kwanza tuliona. Huo uwezo unachokifanya. Uweza mkuu wa Mungu ulio ndani yangu. Unachokifanya cha kwanza, huo uwezo unafanya mwili wangu uwe hai. Uweza huo wa Mungu cha kwanza unafanya mwili wangu uwe hai. Na mwili tunajua kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 inazungumza mwili sio kiungo kimoja, na watu kataja hivyo, si ndivyo? Anafanya hai huu mwili ambao ni mwili wa kufa. Hicho cha kwanza tumeona. Tumesoma Warumi 8:11 na Wakorintho wa kwanza 3:16 ambayo kwanza mwili wetu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu tulipewa na Mungu, si ndivyo? Anakaa ndani yetu. Cha pili tumesema anaufanya upya utu wetu wa ndani ambao ni roho zetu. Nilikuwa nazungumzia roho. Anafanya kazi kwenye roho, maana yake anaufanya upya. Nisiseme utu wa ndani, nazungumzia kwenye maandiko. Anaifanya roho yetu kuwa mpya kila siku. Roho yangu, roho yako inakuwa mpya. Anaifanya roho yangu au roho yako kuwa mpya kila siku. Hicho ni kitu cha pili. Huo uweza unaifanya roho yangu kuwa mpya kila siku. Huo uweza unaifanya roho yangu kuwa mpya kila siku. Huo uweza unaifanya roho yangu kuwa mpya kila siku. Ambayo hii tunasoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 16. Naomba uandike Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 na Waefeso sura ya 3 mstari wa 16 na kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21.
Efeso ngapi?
3 mstari wa 16. Alafu na Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Narudia. Wakorintho wa pili 4:16. Waefeso 3:16 na Wakorintho wa pili 1:21. Tufungue Wakorintho wa pili 4:16. Wakorintho wa pili 4:16.
Neno la Mungu kitabu kile cha Wakorintho wa pili 4:16, neno la Mungu linasomeka hivi: Kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
16. Ndiyo. Kwa siku.
Amina.
Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani, maana yake anazungumzia roho yangu. Utu wangu wa ndani maana yake ndio roho yangu au moyo wangu ni roho. Kwamba roho yangu mimi inafanywa upya Anaposema siku kwa siku maana yake inafanywa mpya. Yaani kufanywa upya maana yake unafanywa kuwa mpya. Yaani wewe unakuwa, roho yako unakuwa mpya kila siku, ndio siku kwa siku. Yaani roho yangu au roho yako inakuwa mpya kila siku. Lakini anayefanya, anasema hivi, utu wetu unafanywa upya. Nani anayefanya upya? Ukisoma ile Waefeso 3 mstari wa 16. Waefeso 3 mbele yake hapo, Wagalatia, Waefeso 3:16. Waefeso 3:16.
Waefeso 3:16 anasema hivi, anasema hivi Waefeso 3:16
Ndiyo. 16. Anzia 15 ili ionyeshe maana kwa sababu imeanzia katikati hapo. 15 anasemaje?
anasema ambaye kwa jina lake
Kwa hiyo, sawa. Kwa hiyo inaanza kwa hiyo. Ai sawa, anzia hapo.
15,
Anzia 14.
14.
14. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani anaitwa,
Ndiyo. Ehe.
awajalieni nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Rudia tena 16. Awajalieni.
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Ehe. Asante. Awajalieni kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Tunaambiwa hapa utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Maanake roho yangu inafanywa kuwa mpya. Yaani kufanywa maanake kutengenezwa. Inatengenezwa kuwa mpya kila siku. Leo inatengenezwa, kesho inatengenezwa, kesho kutwa inatengenezwa, kila siku inatengenezwa kuwa mpya, kuwa mpya, kuwa mpya. Anasema Mungu awajalieni kufanywa upya katika utu wa ndani, sio kwa kazi ya Roho Mtakatifu katika utu wa ndani. Maanake Mungu ndiye anayetufanya upya. Mungu ndiye anayetutengeneza kuwa wapya kila siku, kila siku anatutengeneza kuwa wapya. Lakini katika kututengeneza hatutengenezi yeye. Yaani ni yeye lakini roho wake aliye ndani yetu. Kwa sababu roho yake yuko kwenye moyo wetu. Sasa Mungu alimtuma Roho wa mwanae ndani ya mioyo yetu. Anazungumzia ndani ya mioyo yetu maana yake alimtuma Roho wa mwanae, alimtuma Roho Mtakatifu ndani ya roho zetu. Kwa hiyo yuko kwenye roho zetu. Sasa kule kwenye roho zetu anachokifanya huyu Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi ya kukufanya mpya, ya kukutengeneza kila siku uwe mpya. Sasa anakutengenezaje nini? Yaani anakutengenezaje kuwa mpya? Iko hivi. Maana ya kutengenezwa kuwa mpya nitakupa, ina maana kubwa sana. Ukiwa na upanga unatumia kukatia kuni, si ndio? Unakatia kuni mara kwa mara, si ndio? Ule upanga ule unafika wakati unatokea na nani nani kama ngeongea, si ndio? Una umebonyea bonyea, si ndio? Ukisema uende kunoa ule upanga, ukiunoa ili urudishe kwenye makali yake, unapoteza sehemu ya nini? Sehemu ya ule upanga. Ndio maana baada ya muda mrefu utaona ule upanga kama ulikuwa chaki hamna.
Kwenye
Lipo kwenye mfuko wako.
Upanga ulikuwa hivi. Ulikuwa hivi. Labda hivi. Si ndio hivi? Ulikuwa hivi. Utakapo utumia utabadilika, utakuwa hivi. Si ndivyo jamani? Utakuwa hivi. Ukienda kunoa utafika wakati hautakuwa hivyo tena, utakuwa hivi. Uongo huo utokee hivi. Sasa kumbuka, huu umeshachakaa, sio mpya. Anachokifanya Roho Mtakatifu kwa kazi yake katika roho zetu humu ndani, anafanyaje? Huwa anaujengelea tena kurudi kwenye hali yake. Ndio sasa anatufanya upya siku kwa siku. Sasa wewe mtu una roho yako inakuweje vile, inapataje mangeo? Unapotumika kila siku. Ndio maana Yesu anasema nguvu zangu zimefanya zimenipungua. Huwa roho inapondeka. Umeumizwa huko mtaani, umeumizwa kwenye ndoa, si ndio?
Umegombana na watu kwenye biashara, sio? Roho inapondeka pondeka. Umehubiri, umeombea watu, nguvu zinatoka. Hizi ni nguvu. Unavyo, hizi zinaitwa nguvu. Ndio maana mfano wa anasema hivi, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Ukitafuta kwenye Kigiriki maana yake anapozungumzia kujijenga, anamaanisha ni hivi, ulikuwa hivi. Ngoja nikatuone wote. Ulikuwa hivi. Sio? Ulipokuwa hivi, kujijenga inavyomaanisha ni hivi. Muone hivyo ilivyo.
Amina.
Au tafsiri nyingine inamaanisha hivi. Una betri ya simu. Si ndio hivi? Lilikuwa limejaa mpaka hapa. Si ndio? Ukitumika betri inaisha. Linafikia hapa. Si ndio hivi? Kujijenga inaitwa ni kujicharge. Unaongezea tena nini? Nguvu ili utumike tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya hiyo kazi kwenye roho zetu. Kuifanya upya, maana yake kufanya upya, maana yake kukuimarisha, kukufanya uwe na nguvu. Cha pili, kukufanya roho yako uwe mwenye roho yenye afya. Cha tatu, kuifanya roho yako iwe na uwezo pia kuyatambua hata mambo ya kimungu. Kingine, kufanya ukue, roho yako ikue.
Cha pili,
Kukufanya upya maana yake anakujenga, kukufanya uwe na nguvu. Roho yako iwe na nini? Na nguvu. Roho yako inakuwa na nguvu. Cha pili, inakuwa na afya. Roho yako inakuwa na afya. Cha tatu, uweze kuyatambua mambo ya Mungu. Kwa hiyo unakuwa, roho inakuwa, inaanza kuyaelewa mambo ya Mungu, inakuwa kiroho, kukua kiroho, roho inakuwa.
Ya tatu usemeje?
Kuna kukufanya uwe na afya, roho yako inakuwa na afya. Kukufanya ukue kiroho, ukue, usiwe mtoto, uwe mkubwa kiroho. Inakufanya pia nani? Uwe na nguvu kiasi kwamba kukufanya uwe imara, unao uwezo wa kusimama, kisikuhamishe kitu chochote. Kwa anakufanya pia uyaelewe mambo ya kimungu, mambo ya kiroho uyaelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho anachokifanya Roho Mtakatifu ndani yetu. Ndio maana anasema kwamba yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Ni moja njia mojawapo ya kujirudisha vizuri. Kama ulikuwa umetumika umepungua, njia mojawapo kujirudisha vizuri kwa mtu ambaye ana nani, kuwa na muda wa kunena kwa lugha peke yako muda mrefu, kujirudisha hizo nguvu. Sasa yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kujijenga ni kujifanya mpya, ni kujichaji. Kwa hili jambo analifanya kila siku. Tumeshaandika, tusimame. Tulisema kwamba kwa moyo mtu anafanya anaamini, lakini kwa kinywa anakiri kupata nini? Kwa moyo tumeamini kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, sio? Tumeamini pia Roho Mtakatifu anafanya kazi kwenye roho yetu kufanya nini? Ya kutucharge, sio? Yaani kutujenga, sio? Kutuchaji, kutujenga, kutupa afya, kuipa roho afya, kuijenga roho, kuifanya roho iwe na nguvu, kuifanya roho ikue, kuifanya roho kama ilikuwa na mageongeo, yani kuirudisha kwenye upya wake. Na hili analifanya kila siku.
Ndivyo? Tumeamini, sio? Sasa tuseme. Sema ya kwamba mimi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yangu, kwenye roho yangu, kwenye moyo wangu, na humu ndani kwenye roho yangu, kwenye moyo wangu, anaijenga roho yangu inapokuwa imebomoka, inapokuwa imeharibika, anairudishia hali yake ya mwanzo, anaifanya roho yangu kuwa mpya kila siku, anaitengeneza roho yangu kuwa mpya kila siku. Ilipomeguka anairudishia, ilipochakaa anaifanya kuwa mpya, ilipoishiwa nguvu anairudishia nguvu, ilipokosa afya anairudishia afya, ilipokuwa dhaifu anaifanya inakuwa na nguvu kiasi kwamba hakuna ambaye anaweza kuishinda. Inakuwa na nguvu zile zile. Nguvu zangu kwenye roho yangu hazitapungua. Kila siku mimi roho yangu inafanywa mpya. Kila siku mimi roho yangu inafanywa mpya. Hata sasa roho yangu inafanywa mpya. Roho yangu inafanywa mpya. Mimi sio wa kuchakaa. Roho yangu haitachakaa. Roho yangu haichakai. Haichakai. Haishiwi muda. Haipitwi na wakati. Ipo kwenye wakati kila siku. Kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha tatu na cha kumalizia, huyo Roho Mtakatifu ndio uweza wa Mungu mkuu ulio bora ambao uko ndani yako. Ndio ule unaokumbuka, ndio ule ambao Mungu aliutumia kumfufua nani? Yesu. Kuifanya mishipa yake irudi kwenye hali yake nzuri, ilikuwa imepasuka akaifanya ikarudi ikawa haijapasuka tena. Kufanya nyama iliyokuwa imechanika chanika ikawa nyama haijachanika tena. Zilibaki alama tu kuonesha kwa ajili ya ushahidi kwamba niliwahi kusulubiwa. Si ndivyo? Na ni ile ile ikamfanya aliyekuwa amekufa akawa nini? Hai. Si ndivyo? Hiyo hiyo nguvu ikafanya ikampaisha Yesu kwenda juu. Ndio maana tunaambiwa sisi Mungu ametupa arabuni ya roho yake ndani yetu. Ambaye yule roho, ndio maana siku ya kupaa kitakachofanya tuweze kumlaki Yesu mawinguni ni kwa sababu ile ile roho sasa iliyomfufua Yesu kampandisha juu, ndio ile roho iko ndani yetu. Ndio maana tutapaa kumfuata kumlaki Yesu wapi? Mawinguni, kwa sababu ile roho iko wapi? Ndani, tutakaye tupandisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kingine ni hivi.
Samahani mwalimu, irudie hiyo point hiyo ya huyo roho
Ndio. Aha. Mungu anasema ametupa arabuni. Yaani arabuni unajua ni nini? Ni kama muhuri. Au sengine anasema guarantee, kile ambacho kinasema kwamba huyu ni wa kwangu, ndio alama mojawapo.
uliyosema ya tatu mwalimu.
Hiyo atakayosema huyo Roho Mtakatifu ndio ubora na ukuu.
Aha, nimesema Roho Mtakatifu ndio uweza mkuu wa Mungu ulio bora ambao ndio uko ndani yangu. Si ndio hivyo? Huo uweza wa Mungu ambao ni mkuu ulio bora ambao upo ndani yangu ndio huyo Roho Mtakatifu. Ndio huyo ambaye alimfufua Yesu, alimfanya Yesu ambaye mwili wake ulikuwa mfanyaje? Mishipa imepasuka, akaitengeneza mishipa ikawa ile ambayo ilikuwa mwanzoni vile kabla haijapasuka ilikuwa inapitisha damu vizuri. Si ndio? Nyama zilizokuwa zimechanika chanika za mwili wake akaziweka zikae vile vile zilivyokuwa mwanzo. Si ndivyo? Na sio hivyo tu, Yesu alikuwa amekufa. Huyo Roho ndio huo uwezo ulifanya, ulimfufua Yesu ukamfanya akawa nini? Hai. Na huo uwezo ambao ndio huyo Roho ndiye aliyemfanya Yesu kumpandisha Yesu kutoka hapa duniani. Akasikia wanafunzi wanamtazama, anapaa mpaka malaika wanasema huyu Yesu mnayemuona leo anapaa ndivyo atakapofanya atakaposhuka. Si ndio? Ule ule uwezo ndio uliompandisha Yesu hapa juu. Ndio huo uwezo ambao tunaambiwa sisi siku Yesu atakapokuja katika mawingu, sisi tutakwenda kumlaki wapi? Mawinguni. Tutapaeje kwenda kumlaki kule mawinguni? Ndio Mungu huyo Roho aliyetupa ndani yetu anasema hiyo ndio arabuni, maana ni alama ya kusema kwamba hawa ni watu wangu. Ndio huo uweza mkuu wa Mungu anasema unakaa ndani yetu. Si ulimfufua Yesu, ndio huo uwezo unakaa ndani yetu. Ndio ule ambao ulikuwa ndani ya Yesu ukamfufua Yesu ukampandisha juu. Huo uwezo unakaa ndani yetu ndio utakao tupandisha sisi. Kwa sasa siku ile anasema ile siku hatutawatangulia waliokufa, si ndivyo? Lakini sisi tulio hai kufumba na kufumbua tutafanyeje? Tutabadilika, si ndio? Alafu tutafanyeje? Tutapaa kumlaki Yesu wapi? Mawinguni. Kwa sababu ile roho iko ndani.
Ndio maana wale watu ambao hawatenda kumlaki Yesu hawaendi kwa sababu gani? Hakuna ule uwezo ndani yao. Ndio kitakachowafanya washindwe kupaa, kwa sababu ule uwezo haumo ndani yao. Roho ndiye anayetuchukua kutupeleka juu. Tumeelewana jamani?
Amen, amen.
Ndiye anayetuchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu huo uwezo, kitu kingine unachokifanya huo uwezo, unafanya kitu gani? Unafanya sisi tuwashinde walio katika dunia. Sio unafanya kazi ndani yetu, mwisho wa siku unakuja unaathiri hadi wapi? Hadi nje. Unafanya sisi tuwashinde walio katika dunia. Huo uweza mkuu wa Mungu ulio ndani yetu unatufanya tuwashinde. Au unasema kwa huo tumewashinda, sio tuwashinde, tumewashinda. Kwa huo tumewashinda walio katika dunia. Kwa huo uweza mkuu wa Mungu ulio ndani yetu tumewashinda walio katika dunia. Sio tuwashinde, tumewashinda. Inapatikana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Yohana Ndiyo.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ndiyo.
Katika hili mwajua roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Ndiyo.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Ndiyo.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo, ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ninyi watoto wadogo, mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Ndiyo. Amen. Aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika nini? Tumeambia hivi, tujue ubora wa ukuu wa uweza wake yeye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu. Ndio ndani yetu tuo aaminio. Kwa ndani yetu kasema upo uweza mkuu ulio bora ndani yetu sisi tuo aaminio. Ndio maana anasema hivi, aliye ndani yenu ni mkuu. Maana yake uwezo ulio ndani yetu ni mkuu kuliko wa hao walio katika nini? Katika dunia. Uwezo ulio ndani yetu. Ndio maana sasa aliye ndani yenu, si mstari wa 4, tusome mstari wa 4 wote. Mstari wa 4. 1, 2, 3. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye ndani ya dunia. Tumesema ndani yangu uko uweza mkuu. Tumeambiwa hivyo kwamba tujue kwamba ndani yetu kuna uweza mkuu ambao ni bora, sio hivyo? Ambao Mungu alimtumia kumfufua Yesu, yani anaonyesha uweza wake huo uweza kwamba una nguvu kiasi gani au ni bora kiasi gani. Ndio anaonyesha jinsi ambavyo ule uweza ulimfufua Yesu kutoka wafu akampandisha wapi? Juu, sio hivyo? Huo uweza unakaa ndani yetu. Sasa kwa huo uweza anasema sisi, huo anasema aliye ndani yetu sisi. Sema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Mimi nimewashinda kwa kuwa aliye ndani yangu ni mkuu kuliko hao walio katika dunia. Uweza ulio ndani yangu ni mkuu kuliko wa hao walio katika dunia. Ndio maana yake. Sasa tumewashinda wakina nani? Ndio maana tulianzia mstari wa kwanza ujue. Anasema mmewashinda hao. Wepi? Kuna zile roho za mpinga Kristo, kuna hao manabii wa uongo. Tumewashinda. Sio kwamba utawashinda. Ndio maana sasa nasema hivi, wewe unachotakiwa kusema, sema vile vile Mungu alivyosema, lakini sema hapana kwa kile ambacho kinakuja tofauti na Mungu alivyokuambia. Kwa hiyo unachotakiwa kusema ni nini? Hapa hasemi utawashinda. Anasema umefanyaje? Umewashinda.
Kwa kama unaamini hili neno, ndipo utakiri sasa. Kwa sababu neno sio la kufanya, ni la kukiri. Utasema kwamba mimi nimefanya, nimewashinda ninyi roho ya mpinga Kristo, nimefanya, nimewashinda ninyi manabii wa uongo, nimefanyaje, nimewashinda, kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko ninyi. Uwezo ulio ndani yangu ni mkuu kuliko uwezo mlio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame tukiri. Na kuzoeza hivi, ukitoka na utafanya hivyo, sio jamani. Maana gani kuzoeza hivi? Sema mimi, mimi, mwamini, mimi, mwamini, ndani yangu, aliye ndani yangu ni mkuu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Kwa kuwa imeandikwa, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yangu. Roho Mtakatifu ni mkuu, maana ni Mungu aliye hai, aliyeumba vitu vyote, mwenye uwezo wa kuua, mwenye uwezo wa kuweka hai vitu. Anakaa ndani yangu, yeye ni mkuu kuliko hao walio katika dunia. Maana Yesu Kristo ndiye Roho Mtakatifu aliye ndani yangu, anaitwa Roho wa Mwana wa Mungu, yuko ndani yangu, ni mkuu kuliko hao walio katika dunia, ni mkuu kuliko mauti, ni mkuu kuliko kifo, ni mkuu kuliko roho za mpinga Kristo, ni mkuu kuliko shetani, maana ndiye atakaye muua shetani kwa pumzi ya kinywa chake, maana ndiye ambaye amemuumba shetani. Yeye ni kama mfinyanzi atengenezaye chombo, akiona hichi kimekuwa vibaya, anatengeneza kingine. Anao uwezo wa kukifanya kile alichokiumba vyovyote anavyotaka. Roho za mpinga Kristo zimeumbwa na Mungu. Manabii wa uongo wameumbwa na Mungu. Wachawi wameumbwa na Mungu. Waganga wameumbwa na Mungu. Mimi ni mkuu kuliko wao, nimewashinda. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko ninyi. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko ninyi. Nguvu nilizonazo mimi, uweza nilionao mimi ni mkuu kuliko uwezo mlionao. Kuliko uwezo mlionao. Hamwezi kusimama mbele yangu, mtaanguka tu. Hamtakuwa na ujasiri wa kusimama mbele zangu, kwa sababu nguvu zangu ni nyingi kuliko za kwenu. Ndio maana hata Yohana Mtakatifu alipomfikia Yesu alizimia, itakuwaje nyinyi ambao si watumishi wa Mungu? Ikiwa mtumishi wa Mungu alizimia mbele ya Bwana wake, itakuwaje nyinyi ambao mnampinga Kristo mtazimia mbele yangu? Kwa sababu aliye ndani yangu Yesu Kristo ni mkuu kuliko ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unapokiri hivyo ndivyo unavyojiona. Yaani unajua haujioni kwa sababu haujisemi jinsi ulivyo. Nikuchekeshe mfano.
Amen.
Kulikuwa kuna Wamasai. Hiyo ilisambaa sana. Waliona simba walikuwa kama watano wamekamata mnyama wanakula kama hao. Wale Masai walikuwa watatu, wameshika mishale yao na zile sime zao. Wakakaa wakawaza, wakasema twende. Wakaanza kuwafuata wale simba. Walikuwa simba kama watano sita. Wanafuata wale simba. Simba wakaangalia kwa watu wanakuja. Wakashangaa watu wanafanya, ni majasiri wanafanya, wanakuja. Simba walikimbia wakaacha zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu wewe ndio umeviogopa. Mimi ndio nimeviogopa. Lakini kama najua nikoje, vitanikimbia. Labda nikupe mfano wa simba. Simba unajua sio mkubwa sana? Si unajua eh? Sio mkubwa sana simba. Mimi nimemuona anafika apiko kama ndama. Sio mkubwa sana. Tembo ni mkubwa ujue. Si ndio? Na mwili ni kubwa. Si ndio? Kingine ukimwangalia simba sio kwamba yeye yuko tofauti na wanyama wengine. Naye ni kama tu wanyama wengine.
Lakini simba yeye, kinachotofautisha kati ya simba na tembo ni nini? Simba akimuona tembo anasema nyama. Tembo akimuona simba anasema nimekwisha. Pamoja na ule ukubwa wote anafanyaje? Anakimbia. Kwa hiyo sasa kinachofanya simba na kinachofanya tembo ni nini? Mtazamo wake. Na mtazamo unatokana na nini? Na imani yako. Imani inatokana na nini? Unafikiria nini? Yaani umesikia nini? Kwamba wewe ni nani? Kwa hiyo sasa ndio maana tembo anaweza anamkimbia nani? Simba hawezi kusema atakimbia. Kwa sababu mimi nimefanya nimekwisha naweza kuliwa. Lakini tembo anasema hichi ni nini? Ni chakula. Kwa anamfuata. Hamuogopi.
Simba anasema hichi ni chakula.
Simba anasema hichi ni chakula. Tembo anasema mimi nimefanya nimeliwa, anakimbia.
Hata nyati ni mkubwa.
Ni mkubwa lakini anafanya anakimbia. Tena anaweza kuwa ni wengi lakini anafanya wanakimbia. Shida ni nini? Kwamba yeye anajiona nina uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema unaweza ukawa paka katikati ya paka, lakini wewe ukawa simba, hata kama paka wengine wanakuona wewe ni nini? Ni paka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeelewana vizuri jamani? Ndio maana neno la Mungu linatuambiaje sasa? Nilichokuwa nimemalizia mwishoni, nilichokuwa nimeandika. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 kwa umejitambua ni nani? Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Ukiwa umejitambua wewe ni nani? Ona neno Mungu anapokuambia, anakuambia ufanyeje?
Sura ya 6
Mstari wa 10. Mungu anakuambia ufanyeje?
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Tosha. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anamaanisha nini? Hizo nguvu unazo, zitumie sasa. Yaani zitumie kweli kweli. Yaani anasema uwe hodari, maana yake zitumie kweli kweli hizo nguvu ulizo nazo. Tumia kweli kweli hivyo unapojitambua. Jioneshe ulivyo. Fanya vile ambavyo wewe ni nani, fanya hivyo sasa. Sasa uwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Unazo nguvu, usiwe nini dhaifu tena, usiishi kama dhaifu. Sehemu nyingine inasema kwamba japo ni miungu lakini watakufa kama wanadamu. Kwa hiyo tuishi tunavyojitambua kwamba sisi ni wakina nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe hodari kwenye hizo nguvu, tuzitumie sasa hizo nguvu. Tujitumie hivyo, tufanye hivyo tulivyo, sema ulivyo. Kwa sababu hili linahusu nini? Kusema halihusu kufanya kitu. Linahusu kufanya nini? Kusema. Sema. Yaani utakapokuwa unasema, wewe sema tusema hata kama ni wiki nzima. Hicho tunachokisema utaendelea kukiona huko mbele. Utaona kabisa kuna watu watashindwa kusimama mbele zako. Si mnakumbuka Yohana anasema siku ile alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo, alipokutana na Yesu, alipomtokea, anasema akafanya, akapoteza nguvu, akafanya, akazimia. Kwa sababu uweza wa Yesu haukuwa kama ule tena ambao alikuwa akiwa hai. Kwa uweza ule uweza uko ndani yetu. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio Roho Mtakatifu. Ndio maana sasa hivi nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine. Si ndivyo? Lakini inatuonesha hivi, Roho Mtakatifu ni Yesu aliye kwenye roho. Ni Yesu ambaye ni roho. Ndio maana alisema hivi, anaposema neno nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine, anasema hivi, sitawaacha yatima. Ulimwengu haunioni, lakini kitambo kidogo ninyi mtafanya mtaniona. Sitawaacha yatima. Maana nini? Yesu alikuwa anarudi tena, alikuwa anaondoka lakini alikuwa anarudi kwao tena kama roho. Ndio maana akasema kitambo kidogo ulimwengu haunioni, lakini ninyi mtafanya mtaniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yule ule uweza ule uko ndani yetu. Kwa unajisema hivyo. Yaani ukijisema hivyo, yani na akili yako itaanza kutambua kwamba kumbe nina hichi, kumbe nina hichi, kumbe nina hichi. Kwa jizoeze kusema kila siku unajisemesha, kila siku unajisemesha, kila siku unajisemesha, utaanza kuona tofauti. Ndio maana imeandikwa Kristo Yesu ndani yetu, tumaini la nini? La utukufu. Tunaifahamu hilo neno? Kristo Yesu ndani yetu, tumaini la nini? La utukufu. Iko kwenye Wakolosai 1:27. Mimi nimeshamaliza. Wakolosai 1:27. Wakolosai 1:27 anasema hivi: mkiwezeshwa kwa uwezo wote Kwa kadiri ya nguvu. Sio hapo. 27 eh?
27 anasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Amen. Maana yake kwa Kristo Yesu kwa ndani yetu tunapata, yani tarajia mazuri mengi utakayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa hichi ndio kitakachosaidia. Nikamsikiza mmoja akasema kwamba maisha ya Wakristo wengi hawayafaidi, wanaona kama